Kubwa kuliko ukumbi wowote hata huu.
A heart is very big, more than any building, even this one.
Moyo wa mtu una ukumbi mkubwa sana.
A heart of a person has a bigger space.
Moyo wa mtu unaweza ukaweka watu wengi, na unaweza ukaweka maisha ya watu wengi, na unaweza ukafungia watu wengi, unatembea nao.
A heart of a person, you can put many people, and you can put lives of many people, or you can bind many people, and you're walking with them.
Yesu kukwambia samehe watu waliokukosea, ana maana gani?
Jesus telling you to forgive those who wronged you. What does he mean?
Usiruhusu moyo wako kubeba watu,
Do not allow your heart to carry people,
sababu moyo unaweza ukabeba lolote, na unaweza ukabeba makutano, na unaweza ukabeba magari yakawa moyoni, unaweza ukabeba utajiri ukawa moyoni, unaweza ukabeba umaskini ukawa moyoni, unaweza ukabeba moyo, unaweza ukabeba vitu ambavyo ukumbi wowote hauwezi kubeba.
because a heart can carry anything. It can carry congregations. It can carry cars in the car. It can carry wealth in the heart. It can carry poverty in the heart. You can carry a heart. It can carry things that any hall cannot carry.
Ndio maana Mungu mwenyewe anasema hivi, mtanijengea nyumba ya aina gani ili niweze kukaa?
That is why God himself, he says this. What kind of house you would build for me to dwell?
Hakuna nyumba itanitosha.
There's no house that will be enough for me.
Mbingu ni kiti changu na chini ninaweka miguu.
I have anything. And underneath is my stool.
Ni nyumba gani itanitosha?
Which house will fit me?
Baadaye akasema ninakaa kwenye moyo.
And he said, I stay in a heart.
Hello? Mwambie yako, moyo wako usiruhusu kikao, usiruhusu watu.
Tell your neighbor, your heart should not allow meetings, should not allow people.
Kama kuna watu moyoni leo wafukuze katika jina la Yesu.
If there are people in your heart, today chase them out in the name of Jesus.
Leo utawafukuza katika jina la Yesu.
Today you'll chase them out in the name of Jesus.
Na imani haiendi na kubeba watu moyoni.
And faith, it does not go with carrying people in the heart.
Imani haiendi na kubeba kelele moyoni.
Faith, it does not go with carrying noise in the heart.
Imani haiendi na sauti nyingi moyoni.
Faith, it does not go with many voices in the heart.
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Mashaka yanakuja kwa kelele nyingi za waganga, za watu, lakini imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo tu.
Doubt comes with many, many noises of the witches, of the people. But faith comes by hearing. Hearing comes by the word of Christ only.
Amen. Warumi 10:17.
Aha.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja
na kusikia huko kunakuja.
kwa neno la Kristo.
Mungu anajua kabisa watu wanasikia mengi.
God knows indeed. People can hear many things.
Umesikia mengi duniani, una habari nyingi za duniani.
You've heard many in the world. You have many reports in the world.
Umesikia mengi kwa waganga, umesikia mengi kwa madaktari, umesikia mengi kwa watu waliokuvunja moyo, umesikia mengi kwa watu waliosema hutazaa, umesikia mengi kwa watu wanasema wewe huwezi kufanikiwa.
You've heard many from the witch doctors. You heard many from the doctors. You heard many from people that lost you. For people who said you will not give birth. You've heard many that you'll not prosper.
Lakini imani haiji kwa maneno yao.
Faith that does come by their words.
Imani inakuja kwa neno, kwa kusikia, na kusikia huko kunakuja kwa neno la Kristo tu.
Faith comes by the word, by hearing. And hearing comes by the word of Christ only.